Kabisa kuhusiana na miradi ambayo imetekelezwa mwaka 2021 2022. Iko miradi ambayo ya upande wa sekta ya afya, elimu, maji, kilimo na kadhalika. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa natoa maelekezo maalum kwa wakurugenzi na wakuu wa taasisi kwamba miradi yote ambayo tuliitenga itekelezwe mwaka 2021 22 ifikapo tarehe 25 Februari iwe imeshakamilika, hasa vituo vya afya, zahanati. Kwa mfano fedha za tozo za simu ambazo zililetwa kwenye mkoa wetu zaidi ya vituo 8 ambavyo vinatakiwa vikamilike ifikapo tarehe 25 mwezi Februari vianze kutoa huduma. Yaani tarehe 25 mwezi wa pili huduma inatakiwa zianze kutolewa. Lakini pia jambo lingine tuna vituo vya mapato ya ndani ambavyo tulivijenga sisi wenyewe kwa kutumia mapato ya ndani ambavyo vituo 6 navyo ifikapo tarehe 25 mwezi wa pili navyo vianze kutoa huduma ya afya. Lakini pia kuna vituo ambavyo vimenunuliwa vifaa ambazo mashine, ma x-ray na kadhalika na huduma, vituo vya kutolea huduma za afya. Natoa maelekezo tarehe 25 mwezi wa pili iwe mwisho, watu wote waanze kupata huduma za afya kupitia vituo vya afya vilivyojengwa kwa tozo, lakini pia vituo vya afya vilivyojengwa kwa mapato ya ndani na zahanati zote ambazo tulikuwa tumezijenga ifikapo tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2023 inapaswa kila kituo cha afya kilicholetewa fedha kianze kutoa huduma na vile ambavyo tumejenga kwa mapato ya ndani vianze kutoa huduma. Umeona huo tofauti, tunataka tukaangalie kwa nini hawa hawajamaliza EMD, hawa wamemaliza EMD. Kwa nini hawa walipewa hela pamoja, kituo cha afya hawa wamemaliza, hawa hawajamaliza? Kwa nini hawa waliwaambiwa watengeneze mradi wa maji? Kwa sababu kuna miradi ile ya maji ya Uviko 19. Na tunataka tujue kwamba kwa nini miradi hii mpaka leo bado wananchi hawajakabidhiwa miradi ya Uviko 19 ambayo ni ya miradi ya maji chini ya RUWASA. Kwa hiyo yote tunaenda kuyapima. Kwa hiyo hii timu mapema mwezi Januari itakuwa imeshaanza kazi yake na itafanya kazi ndani ya wiki moja tu na nusu, itakuwa imekamilika mpaka wiki mbili. Baada ya hapo tutasoma mwelekeo na maelekezo ya serikali kuhakikisha kwamba miradi hii ikamilike kwa wakati, na wale ambao watakuwa wamekiuka taratibu basi hatua stahiki zitachukuliwa. Hatuna mchezo kabisa kwenye hilo. Kwenye miradi hatuna mchezo, kwa sababu watu hawalali, wanatafuta pesa ili waweze kujenga miradi ya maendeleo. Sasa tukifanya hivi kwamba huyu amekamilisha, huyu bado, kuna tofauti gani? Wakurugenzi hao hao, wakuu wa wilaya hao hao, maafisa manunuzi hao hao, lakini kumekuwepo na changamoto kwamba nakiri kwamba kamati za ujenzi, kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi kwenye ndani ya vituo vya afya, shule na miradi inayotekelezwa chini ya force account, kumekuwa na udanganyifu mkubwa ambao ni kwamba wale watu wa chini wanatumika tu kama, yani wanatumika kama vile kwa ajili ya kupitisha. Unaambia tumepitisha waende wakanunue, lakini biashara inayofanyika kutukuta maduka yanaenda kuchukulia hivyo vifaa, utakuta ni kwamba wameshafanya mazungumzo baadhi ya wataalamu wetu. Kwa hiyo tunachukua hatua. Kwa hiyo ndio maana nasema wakuu wa taasisi wote, wale ambao wenye miradi na wale ambao halmashauri zote, tutakutana hapo ili tuweze kujua. Na halmashauri itakayo, na siku hiyo halmashauri itakayokuwa imeshindwa, maana yake ni kwamba tutajua kwamba namna kuwawajibisha hawa wakurugenzi, lakini pia kuna ma DT, lakini pia kuna afisa manunuzi. Hao wote nao ni wahusika wakubwa ambao kwa nini wasilipe wafanyabiashara na wadau, lakini pia hawa watu pia tunaenda tunawakopa kila siku. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunachohitaji ni kwamba tunawakopa lakini tunalipa, au wana supply tunalipa. Lakini sasa kama kuna ucheleweshaji tunataka tujue sababu ni nini na hela zimeletwa, kwamba watu wote wanaozidai halmashauri, watu wote wanaodai taasisi zetu za umma ambao wametoa huduma lakini hawajalipwa malipo yao, tutakutana kwenye huo mkutano. Lakini pia wale ambao wamelipwa hela hawajakamilisha mradi, nao tutawataka kwenye hicho kikao. Dhamira yetu ni kwamba aliyefanya kazi alipwe stahili zake, aliye supply material alipwe stahili zake. Wako baadhi ya watumishi wenzetu, mwananchi fulani ambaye ni mfanyabiashara ametoa huduma yake ya kusupply bati katika shule fulani iliyoko katika halmashauri fulani, utakuta halipwi mpaka mazungumzo yaweze kufanyika ya ziada. Kwa sisi kama viongozi tumeona tutawaita wale wote wanaodai mapema mwezi Januari kuanzia tarehe 10 watakuja kwenye mkutano maalum ambao wale wanaodai wanadai halmashauri. Je, Kama anamdai mtu wa halmashauri, kama ni mkurugenzi, hela zililetwa na Mheshimiwa Rais, ujenzi umefanyika, material yamenunuliwa, kwa nini asilipwe hela zake? Kwa atatueleza kama ni mkurugenzi wa taasisi fulani, kama ni wa halmashauri atatuambia kwamba huyu mtu ametuletea gypsum board za shilingi milioni 40, hatujamlipa kwa sababu ya vifungu au kwa sababu ya mifumo au vitu gani. Lakini tunachohitaji sisi ni kwamba mkandarasi aliyo supply material alipwe hela zake, aliyofanya kazi ya ukandarasi alipwe, aliyokuwa kama mzabuni alipwe, na yule ambaye amelipwa sasa hajatimiza wajibu wake, naye tutamtaka kwenye hicho kikao, kwa sababu atatueleza kwa nini amelipwa na wakati ile hela baada ya kulipwa wala hajafanya hiyo kazi iliyokusudiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.